Ah, mimi naona tena hapa niwe kama ndo mwandazi tena shemeji nikunawishe tena. Na mambo yenyewe tena anachelewa chelewa.
Hapa kwako bwana, masaa 24.
Ah, kabisa.
Ukijisikia kuja kula, yani wewe vizia hata kengele. Ukisikia tongolongondo ujue tayari muda kula.
Haina shida. Yaani ikitoka wewe ujue ndo mimi. Yaani hapa nimekuja kula nyumbani kabisa.
Naona mlivyofanana na kiachika huyu tu na wewe. Ah bwana, tuna nyama sisi, samaki wa nini ndugu yangu?
Ah.
Haya haya.
Sijui nawe unaweza kuninawisha.
Nani kuna ishi? Eh?
Niko naishi mimi.
Kama nimekuchafua nikunawishe.
Achana naye. Ah, haina haja.
Eh?
Utanifuta baadaye.
Haya. Sogeza minyama huko.
Dadangu kabisa huyo. Toka nitoke, anatoka yeye anakuja mimi.
Na kwangu akitoka yeye unakuja wewe.
Ndio hivyo. Eh? Kivipi yani?
Si mtu na dada yake
Anapika, mambo ya kupika hajaanza leo. Huyo alikuwa anapika kipindi hicho vifudu vifudu vile. Anapika hadi majirani wanatoka kwa wanajua sikukuu. Anavyolost.
namwaminia. Huyu hata mboga iwe ya nini? Lakini ikiwa nyama anailainisha na inakuwa safi kabisa.
Hata ikiwa jiwe.
Kama kuna utelezi fulani hivyo.
Tangawizi.
Hata macho la.
Tangawizi inalainisha.
Habibi wantanam, habibi wantanam. Aisee. Chumvi imebalansiwa vizuri. Nyanya masala imebalansiwa vizuri.
Mboga ya nyumbani
Na iko ni mboga ya nyumbani. Hiyo hotelini upate.
utaipata
Hii mboga ya nyumbani.
hii ule mpaka kwenye mila na desturi.
Hapo shemeji yako anauti kama nini?
Ngaikendi huyu. Kwa hiyo huyu angendi huyu.
Anakuona una spidi
Ah sana. Hii mboga nimeipenda.
sana.
Mboga nimeipenda sana. Mbona dada anakula pembeni?
Na achana naye wewe. Wewe anajifanyaga yeye mbwa hali.
Eh?
Hapo mbwa mwenyewe sasa huyo. Mbwa alikuwa ashakufa, mbwa amezaa. Baada ya kuzaa amefariki. Na kufariki tukaona kwa nini tumzike kati bado mma tukamchinja. Ndio huyo. Mbwa mzazi. Nyama yake na maziwa. Ndio maana ule ulaini ulaini ule.
Ah, sijakuelewa bwana. Sijakuelewa mimi.
Mbwa huyu mbwa mzazi amejifungua tu amefariki tukamchinja.
Ah. Mbwa barabarani, mbwa gani?
Dogi kabisa.
Dogi yule wa manyoya? Sijaelewa.
Wo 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 dogi.
Ah. Ah.
Hapo mbwa mwenyewe sio kwa ile namna gani? Ilikuwa kama koko tu hapa mtaani. Alikuwa anatembea tembea huko, kuna wenzako wamekuja hapa wamempanda panda ndo anakajifungua kapo. Na watoto hata sijui wa nani. Wakichelewa chelewa na wenyewe sielewi baba zao kuja na wachinja.
Da, da. Ha. I say,
Afu alikuwa hata ngati wapi?
Ukimkimbiza tu mkia kashaufia tayari upo mkia. Ndani.
mbwa koko huyo. Da. Oh, nani sinki liko wapi hapo?
Sink.
Eh, sinki liko wapi?
Naomba hali.
Ah!
Muulize.
Ah!
Wewe unamwangalia tu.
Ah!
Nini? Shemeji vumilia. Vumilia.
Wewe dada, huyu ni mbwa kweli?
Mbwa hiyo usakula huyo atoke huyo.
Wewe ushaambiwa unakataa nini? Mimi meno tu ananiuma leo sijaamua kula. Na wewe kula mchuzi mchuzi.
Dada yako mbona anakulaga?
Ah.
Sema leo tunajifanya hali.
Wewe wapi kuna sinki? Wapi kuna sinki?
Baba itoki yoshaenda.
Ah.
Yeah.
We nini unavumilia vingapi bwana?
Saa mbwa tu.
Oh! Oh!
Usifanye hivyo bwana na mboga yetu tamu. Hilo basi linapandisha mlima gani? Kitonga?
Wewe na umemwambia wa nini?
Hilo basi linapandisha mlima wapi?
Wewe fala.
Nini?
Inuka mwanangu. Inuka, umenilisha mbwa?
Mtu hajamaliza kula uruhusu kumuinua.
Umenilisha mbwa?
Shemeji yako mimi.
Nitakumwagia michuzi na umevaa nguo nyeupe. Umenilisha mbwa?
Unimwage michuzi najilamba mwili mzima, usi mbwa wewe. Unajua sasa mbwa.
Oh! Oh!
Kambwa.
Oh!
Jando hii. Unata umelo.
We shemeji wa Ilula?
Kwa kina Rasishedi.
Ah. Ha. Ah. Kwani hamkunambia jamani? Kwani hamkunambia mimi?
Sasa mbona sisi mara nyingi tu hapa tunachinjaga.
Eh.
Kipindi cha sikukuu pilau sikio ulikuja ukapiga hapa na kachumbari ukaja na marafiki zako wawili.
Mm.
Alikuwa mbwa. Dume lake huyu.
Ah. Ah.
Hata paka tunachinjaga.
Paka.
Ah.
Kuna siku moja hapo ulikuja tukakuta tunakunywa tambi na chai.
Ah. Ah.
Tambi tulikuwa tumechanganya na nyungu nyungu. Na niliona kuna nyungu nyungu mmoja alining'inia hivyo ukamvuta kwa sijui kajua tambi ukafanya.
Oh.
Nikasema ile pale sio tambi, nyungu nyungu. Sasa wewe cha ajabu nini leo unaanza kujitapisha hivyo?
Oh. Aya.
Usisikitike.
Wewe naye umezidi uroho na ndio maana unanenepeana ovyo.
Eh.
Ukikuta vitu uulize.
Au sio? Yaani wewe sasa hivi hadi sura yako imebadilika kabisa, imekuwa ndefu, snob kabisa. Ya bwana, tutakutana mahakama.
Wewe.
We
Wewe boy, wewe. Watu umetoa hela, unajua mbwa bei gani wewe?
Yaani huyu mkwe wangu nimemtafutia nafasi ya jeshi, ameikataa, na nimemtafutia hii nafasi kwa ajili ya manufaa yake, ya familia yake na mke wake. Leo hii nafasi anakwenda kumpa mtu mwingine. Hivi kweli huyu ana akili eh? Huyu kweli chenga, lakini siwezi kukubali, siwezi kuipoteza hii nafasi. Lazima nitampa mwanangu yoyote yule, ni lazima ataenda jeshini. Huyu kweli chenga.
Ah, mke wangu. Naona ndo unatoka.
Mimi nilikuwa natoka zangu saizi. Karibuni.
Asante, habari yako?
Safi, niamkie.
Kwa mkie. Unajua? Ah, yani mke wangu kila siku unakuwaga unalalamika kuhusiana hapa nyumbani, shughuli nyingi unafanya peke yako. Ehe, bwana hakuna msaidizi. Nikasema kwa nini nisitafute mtu ambaye anaweza kukusaidia? Sitaki mke wangu wewe unalalamika lalamika kwa sababu wewe ni special one. Ngoja kutafutia na special mwingine ili wote muwe ehe, mnasaidiana saidiana.
Ma special.
Kwa hiyo huyu unamwona hapa ni mgeni wetu. Nimekaa huko nimejaribu kufikiria yale unaniambia, nikaona kwa nini lisiwe wazi. Huyu ni mgeni wetu, unavyomwona hapa ni mtoto mdogo kabisa, amemaliza la 7. Hakuna cha kusubiri majibu, hakuna cha nini, moja kwa moja tunamuingiza katika maisha.
Sasa.
Ehe. Kwa huyu atakuwa ni mke wangu wa pili. Kwa hiyo hakuna kikubwa ambacho anakijua, labda wewe ndio utakuwa unamuelekeza elekeza mambo madogo madogo. Kwa hiyo wewe ukiwa unafua yeye atakuwa anaanika, ukiwa unapika yeye atakuwa anaosha vyombo.
Mke wa pili tena?
Eh. Mke wa pili huyo. Kwa naomba umpokee kama amri inavyosema kutoka kwa mume. Kwa hiyo aingie ndani, umuonyeshe kila kitu ambacho kinaendelea humo ndani kama mke mwenzio.
Sawa mume wangu, nimekuelewa, haina shida. Mimi na wewe tena.
Nashukuru kwa unyenyekevu wako. Haya, nenda ndani huko akupokee.
Mdogo wangu, karibu sana. Mimi ndo dada yako, huyu ndo mume wetu. Sasa kwa sababu kuna vitu vingi huvijui wewe mtoto.
Umemwona mwenzio alivyokuwa mnyenyekevu? Nilikwambia mimi huyu aluki.
Kuna vitu nataka nikuelekeze ambavyo huvijui. Karibu sana mtoto mzuri.
Haya, asante.
Karibu.
Yaani hapo naitwa 2 in 1. Kitanda kimoja wote watatu. Wewe. Wewe. Wewe, hebu fungua mlango huo. Wewe usimpige mtoto wako huyo wewe. Wewe utafungwa mtoto wa shule huyo.